Huduma mbalimbali zipo kama ambavyo tumetangaza, tukiwa tumeonyesha wako madaktari wa kada mbalimbali wa aina mbalimbali. Tuna madaktari bingwa na mabingwa bobezi ambao wametokea katika hospitali mbalimbali Tanzania hii. Kwa hiyo niwapende kuwasihi wananchi wawe watulivu, wawe wavumilivu. Ni imani yangu na ni imani yetu sote kwa jumla, sisi JAI pamoja na Amana Bank, wananchi wote watakutiwa kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapopenda. Na nipende pia kusisitiza kwamba zoezi hili ni la bure, lakini pia ni zoezi la kuanzia kumuona mgonjwa mpaka dawa, lakini kibidi mpaka maoperation yote pia vile vile yatakuwa ni bure.
Kwenye hii kambi ya huduma ambayo inafanyika katika hospitali yetu hapa Vitongojini, kutakuwa na operation nyingi sana ambazo zitafanyika kuanzia leo, kesho na kesho kutwa. Hivyo tumeandaa mazingira mazuri kabisa. Endapo itatokea mgonjwa akapata changamoto yote ya kiafya, hivyo ipo hapa ICU yetu ambapo huyo mgonjwa tutamweka hapa na kumfanyia uangalizi. Hii ICU ni ICU ambayo imewezeshwa, ina vifaa vyote vinavyojitosheleza kwa ajili ya kutoa huduma za mgonjwa ambaye anahitaji huduma za uangalizi wa karibu. Tunazo monitor, kuna mashine ambazo zinasaidia kupumua na vifaa vyote wezeshi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mgonjwa afya yake inaimarika na anaendelea vizuri.
Si tunapokea kwa furaha na urembo, tunaona raha, tunaona tunafadhilika kwa hiji hii tu Bwana Mungu, madaktari bingwa waliokuwa wanatujia na sie tupate fadhila katika mwaka huu na mwaka unaofuata. Natarajia mafanikio, pesa chungu nzima kama milioni 3, milioni 4, milioni 10 na sina uwezo, lakini leo nanifuata hapa. Shida yangu nauli tu ya shilingi 2000 ya kufika walipo. Saizi leo nipo twatamania matibabu kwa kila aliye matatizo yake, si matatizo mamoja, kila matatizo tunaomba Bwana Mungu atujalie, na kila mwaka Mungu atujalie.
Furahi sana kwa ujio wa madaktari bingwa katika kisiwa chetu hapa Pemba, kwa sababu tulikuwa tunaugua maradhi mbalimbali, tunakosa matibabu ya kutibiwa, na endapo utapata matibabu basi usafiri ama utoe pesa nyingi. Lakini leo hii tunashukuru kwamba tumepata madokta bila kutozwa fidia yoyote na tunapata matibabu vizuri. Kwa kweli nawashukuru sana hawa waliotupa huduma JAI na Amana Bank. Waendelee kutupa hii huduma, isiishie hapa tu, kwa sababu haya ni maradhi endelevu. Kwa hiyo isiishie hapa tu, bali waendelee kutuendelezea mikoa tofauti, kwa sababu leo imekuja hapa, lakini kuna wenzetu ambao hawakuweza kuhudhuria hapa siku ya leo, lakini wana tatizo kubwa ambalo limetushinda sisi. Kwa hiyo waendelee kutupa hizi huduma kila baada ya muda.
Mimi nilivyosikia kuna huduma Zanzibar ya JAI, na mimi nikaamua niunge gemu. Kwa hiyo mimi niko hapa hospitalini JAI. Jamani, madokta wako poa. Kwa ujumla, operation yangu mimi natarajia ya mtoto itakuwa vizuri, tena itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo msiofu, JAI iko freshi na iko freshi, na tunaiombea kila laheri, idumu daima milele.
Nina matumaini makubwa baada ya matibabu na kwa uwezo wa Allah kwa kupitia wataalamu hawa nitapona.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.